Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Naomba watu wa Mungu tuandike ujumbe. Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Wote tuseme ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Tuseme tena kwa sauti kuu ya Mungu, tuseme ni mtendaji wa nguvu za kimungu.
Ni mtendaji wa nguvu za
Oh my God. Wote tuseme kwa sauti kubwa. Tuseme Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za kimungu.
Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za.
Ndugu watakatifu wa Bwana, wapendwa wa Bwana Yesu, leo ujumbe wetu unasema hivi kwamba Roho ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Roho Mtakatifu ni mtendaji wa nguvu za kimungu. Tumekwisha kusoma mstari ule wa kitabu cha sura ya kwanza Matendo na ule mstari wa 4 hadi wa 8. Sasa twende moja kwa moja kwenye pointi zetu. Anza kuandika sehemu ya kwanza au A inasema Roho alivyoanza kutenda kazi. Roho alivyoanza kutenda kazi. Hapa ana wenzake watatu ambao watafafanua namna Roho alivyoanza kutenda kazi. Roho alianza kutenda kazi namna gani? Ya kwanza inayofuata, Roho alihusika katika uumbaji. Mwanzo 1:2, naomba tusome. Roho alihusika katika uumbaji wa Mungu. Roho alihusika katika uumbaji. Mwanzo 1:2. Tusome mtumishi wa Mungu. Wale mnaosoma Biblia jitahidi kuchangamka kufunua Biblia.
Biblia inasema nayo nchi ilikuwa utupu,
Ndiyo mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa utupu, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa Roho ya Mungu ikatulia uso wa maji.
Roho ya Bwana ikatulia juu ya nini? Ya maji. Kanisa tuseme Roho ya Bwana ikatulia juu ya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya maji. Kwa nguvu, Roho ya Bwana ikatulia juu ya maji. Amen. Asante sana msomaji, unaweza kukaa. Kwa hiyo nimesema Roho alivyoanza kutenda kazi, nikafafanua kwamba Roho alihusika katika uumbaji wa mbingu na nchi. Mbili, andika mbili ya pili inayofuata. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya maji. Ndio maana ya kwamba Roho Mtakatifu anazo nguvu za utendaji wa Mungu, lakini namna alivyoanza kufanya kazi, nikasema Roho alihusika katika uumbaji wa mbingu na nchi. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya maji. Nyingine ya tatu inayofuata inasema na ndani ya watu binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho, tunaposema Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni mahali pale ambapo kila mshirika anatambua kwamba Roho Mtakatifu anazo nguvu za utendaji wa Mungu. Lakini pia vile Roho Mtakatifu yeye alianza kufanya kazi kwenye maeneo fulani. Ya kwanza nikatafasiri pale kwamba yeye alihusika katika uumbaji. Tumpe Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika katika kuumba mbingu na nchi. Na ukitaka kujua kwamba Roho Mtakatifu hakuanzia kwenye kanisa la Matendo au kanisa jipya la Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu ukitaka kumwelewa vizuri lazima uende na kitabu cha sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Bwana asifiwe sana. Tunamwona Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Kilichokuwa kinapungua kwenye dunia ni nini? Maana yake palikuwepo giza limetwama juu ya maji. Maana yake nchi haikuwa na nuru, haikuwa na mwanga. Bwana asifiwe sana. Ili patokee nuru, lazima Roho Mtakatifu akatulie juu ya maji, akaanza kuchanganua, akaanza kupemua, akaanza kutenganisha kwamba leo ni asubuhi, leo ni mchana, leo ni jioni na leo ni usiku. Piga Yesu makofi mengi sana. Ukitaka kujua kwamba namna gani Mungu alivyofanya design, Bwana akaweka design yake, akaitengeneza dunia, akaleta mabadiliko kupitia Roho Mtakatifu. Amina. Dunia ikatengenezwa kwa mkono wa Bwana, sema amina. Dunia ikatengenezwa kwa uumbaji wa Roho Mtakatifu. Palipokuwepo giza, Bwana akaleta nuru. Palipokuwepo utupu, Bwana akaleta ujazo. Palipokuwa ukiwa, Bwana akaleta ujazo. Palipokuwa utupu, Bwana akaleta uhai. Sema amina. Na hiyo ndiyo sababu ya nguvu za utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus, mpe Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima awe wa thamani katika maisha yako. Roho Mtakatifu lazima awe chanzo cha uhai
Maisha yako sema amina kwa jina la Bwana. Kwa hiyo anaanza kuleta uhai juu ya ardhi. Nilichofurahia mstari wa pili a na b nasema palikuwa ukiwa, palikuwa utupu. Anasema nalo giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji, lakini Roho ya Bwana, Roho Mtakatifu akatulia juu ya vilindi vya maji. Uhai ukatokea, nchi ikawa salama. Uumbaji wa Mungu ukaanza kutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Na kipindi hicho hakuna mwanadamu, na kipindi hicho hakuna kiumbe chochote cha mwanadamu. Dunia imekosa mwelekeo, ardhi ipo haizai, ardhi ipo haitoi chochote, maji yapo hayafanyi chochote. Yanahitaji mkono wa Roho Mtakatifu kutoka kwa Bwana Jehova ili yakapewe uhai mpya kwa jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende andika. Tumesema namba 3 ndani ya watu binafsi tutaona hapa. Roho Mtakatifu alipomaliza kazi ile, tunakuja kumwona kwenye Agano la Kale ndani ya viongozi kadha kadha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza na viongozi wa katika Agano la Kale. Tusome Hesabu 25, Hesabu sura 11 ule mstari wa 25. Hesabu 11 mstari wa 25. Basi walipofika
Hesabu 21:25.
11:25 mstari. Ndio.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho
Ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho juu yake huyu Musa, akaitia juu ya wazee wale 70 wa Israeli.
kuwa juu ya akaitia juu ya, ikawa roho hiyo
Ikawa roho ile ilipoajilia kwa nguvu,
ilipowashukia wakatabiri,
wakatabiri wote, tuseme wakatabiri,
lakini hawakufanya.
lakini hawakurudia kutabiri hivyo tena. Ishi hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kipindi Musa anaongoza wana wa Israeli, wakafika mahala wakawa mzigo juu ya Musa. Musa anasema lazima tuwe na furaha kama Roho Mtakatifu alivyo. Nasema uwe na furaha kama Roho Mtakatifu alivyosema, amina. Nasema utembee na furaha ya Roho Mtakatifu kama alivyosema, amina. Amina. Jambo lingine si ana akili na utashi. Hiyo ni tabia yake ya tatu. Roho Mtakatifu ana akili na utashi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ana akili, hiyo ni tabia nyingine ya Roho Mtakatifu. Ana akili na utashi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lisifiwe sana. Roho Mtakatifu ana akili na utashi. Hizo ni tabia zake. Sasa si kipengele si kubwa, kile kikubwa si twende majina ya Roho na kazi zake. Majina ya Roho Mtakatifu na kazi zake. Majina ya Roho Mtakatifu na kazi zake anazozifanya. Ukitaka ujae nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe mtu mwingine aliyejaa neema ya Roho Mtakatifu, lazima ujue majina yake, lazima ujue na kazi zake anazozifanya ndani ya kanisa na watu wake. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anayo majina. Jina la kwanza anaitwa Roho wa Bwana. Mpe Yesu makofi. Yeye ni Roho wa Bwana. Kanisa tuseme Roho wa Bwana. Sema Roho wa Bwana. Hebu inua mkono wako juu, sema ni Roho wa Bwana. Huyo ni Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu yetu, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Yeye ni Roho wa Bwana, ana jina zuri, Roho wa Bwana. Sio roho wa mapepo, sio roho wa shetani, ni Roho wa Bwana. Na ndio maana kanisa lililo na Roho wa Bwana, washirika wanabarikiwa, washirika wanakuwa na furaha, washirika wanakuwa na uchumi, maana wanaishi na Roho wa Bwana. Amen.